Okay, mtazamaji wa Bongo5, mbele yangu naye TID Mnyama, Mzee Kigogo, majina yanaongezeka.
Hakuna lililoongezeka zaidi ya BASATA tu.
BASATA, BASATA hawa hawa ama
Alafu mimi nikijiita BASATA, na maana BASATA wenyewe kwanza nawapa promotion because they're doing a right thing right now. Yeah, they're doing a right job.
Sasa hivi
Sasa hivi ndo wamezidisha. Yani now
unafurahishwa na BASATA kama unavyoona sasa hivi? Sasa hizi kwa hatua alizozichukua kuhusu kufungia fungia wasanii,
saa nyingine people wants to see the power of the committee. They need to do better. Na wana advantage ya kufanya vitu vizuri zaidi.
ona Diamond ameadhibiwa na BASATA.
No, I'm not commenting on that.
Eh?
Hainihusu hiyo. No comment.
Wewe ni BASATA.
But no comment. Hakuna tamasha ambalo Tanzania limewatambulisha wanamuziki wote maarufu zaidi ya Fiesta. Fiesta is the mother of all this entertainment. Kwa hiyo mimi naomba kitu kimoja iheshimike kwamba this is a platform. Watu wamenunua manyumba, wamefanya nini, mimi nimekuwa international artist, familia yangu inaishi Ulaya, niko awarded Tanzania because of this stage. We need things like this. Tunavihitaji sana. Na tunavihitaji na mimi kama nikiwepo because mimi na experience na exposure. Sasa hivi nimekuwa professional. I have seen the fall downs. Najua madhara ya kuwa msanii, najua madhara ya kuwa artist. You just don't come around and say bad things to people ambao wanakusaidia. Mungu kanisaidia sijafanya hivyo. I got much love for this music. Saa nyingine natoa pesa zangu zote nanunua tu vyombo vya bendi hata kama vikilala. Hata wewe ukisema mimi am nothing, but still I'm doing the music. Mimi naomba kwanza usitumie sauti yako kama msanii kuwatukana watu wengine. Msanii ni mtu ambaye anatakiwa a deliver a good message to the society. Wewe usio unaanza kuwaambia watu, watu wengine wana familia zao, you mention them, you're telling them bad things. Hii sio art. Art, sanaa. Sanaa ni kuelimisha, kufundisha na kuburudisha. Sasa wewe ni msanii gani? Which part are you? Are you a politician? So in my senses, mi nataka turudi nyuma tuangalie miaka 10 iliyopita. Kulikuwa kuna sound za Nigeria, sound za Kenya. We were the best. But we're still the best despite the fact kwamba tunabadilisha tu society, tunabadilisha tu siasa zetu, tunabadilisha rais, tunabadilisha system, but haki ya Mungu, next year tutajifunza mengi ambayo tumekosea this year. Kila mtu atakuwa yuko focused.
Kama unavyozungumza, Fiesta imetengeneza njia kwa wasanii wengi sana. Watu wamejenga majumba, wamefanya vitu vingi sana, na wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wamenufaika sana na Fiesta. Lakini hivi karibuni kulikuwa una tetesi kwamba bado unaishi nyumbani kwa mama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Me, I got much love for my mother. I made her my queen. She's a woman. Mimi mamangu siwezi kumwita mbaya nikamkata masikio because I respect women. Mi kuishi kwa mama, I made that house. I made the house inside the house. Mimi na nyumba yangu, ukija unakutana na mimi nyumbani kwangu, sio kwa mama. But you know what? I believe I need to take care of her. She's a woman. Sasa hivi yuko kwenye 80s. Nani atamwangalia? To me, I respect all the women. Alafu when the time is right, mbona ni kitu kidogo tu. I have accessories. I have cash, man. Don't come up na stupid stuff unaanza kumuingiza mama yangu na kumtukana. No, that's not good, man. Narudi pale pale. Art is a deliverance. Kama vile unavyoona pastor. Hivi mimi umesha kunisikia nimeimba wimbo wa matusi?
Ah, sijawahi kusikia tena.
Because I respect my future. Nimeangalia for the past 15 years, miaka 15 nafanya lecture University of Birmingham.
Wanaangalia filamu ya girlfriend, wanataka maudhui. That's what I've been foreseeing. I'm not a stupid, I'm not an insect. I'm not a pesticide, mzee wangu. I'm a human being. I have brains. I'm colored. I'm human. I'm an artist. I'm an icon.
TID.
People au mabosi wake wewe wanampatia sifa zake na kusema they mention me. They know who the fuck I am. I'm TID. They wanted to be like me. They're not stupid. But these days the politics and the music is too bad. Mimi nakwambia kitu kimoja. You're gonna get more than 50,000 views na t-shirt yako ya Bongo 5 hiyo because of this conversation. This is a conversation to me because it's a normal conversation. This is not an interview. Asante sana bwana, tutaonana baadaye.